Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
Iko broke, inaandika ma CAS 51 ambao wako illegal, inaandika ma PS ambao wako same, alafu president yeye anachukua 4.3 billion kama bajeti yake ya ofisi yake, 7.3 billion kama bajeti ya State House, alafu huyu mdogo wake ana zake 3 billion, alafu wanawake wao, mabibi zao wana mabajeti yao kando. Yote na yote Wakenya ndio wanaingia kwenye mfuko. Sisi tumekataa na tunasema tutasimama na wananchi liwe litakalokuwa, hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi. Hii bajeti tumeikataa na leo ndio maana sisi tumesusia, hatutaki kusomewa bajeti ambayo sisi hatukuipitisha, ambayo Mkenya
Ambayo inamuumiza Mkenya mlala hoi.
Mimi nataka kusema hivi,
Bajeti ya kumuumiza Mkenya mlala hoi hatutakubali.
kama kiongozi kutoka kule Kilifi, ambao mambo ya Shakahola serikali inajua, ilianza mwanzo,
Rome was not built in a day. Ati mnaweka matrilioni mengi, mujue vile mtafanya.
Pwani imeongea, mmesikia vizuri.
serikali inajua. Sisi wa pwani tumeongea, watu wanakufa njaa, wametoroka makwao waende wafasti kule Shakahola kwa sababu serikali imeshindwa kuprovide.
na wanashakahola wa Kenya wote sahihi.
Saizi na mimi nazungumzia wa Shakahola na wa Kilifi nzima na Kenya nzima nikiwa Azimio. Mafuta imepanda kila kitu, biashara zote saizi kila mtu amegeuza, anaweka 3% saizi katika biashara zao zote. Unga ni hiyo 250 kwa maduka. Ni nini budget tunasikiza hapa ya Kenya Kwanza? Waliambie wanawatafutia wa Kenya, wale hustlers waliowataja ni hustlers kuwa wanawaletea pesa mfukoni. Hii ndio pesa mfukoni, wanatoa pesa za huyo hustler, wanaita hustler, Mkenya wa kawaida, mpigaji kura, wanatoa pesa yao wanajiwekea wao. Ona hii mabilioni wameweka kwa ofisi. Kwani State House inajengwa upya? 7 billion. Hii State House ya Kenya inajengwa upya? 6 billion, 4 billion ya ofisi ya rais. Ofisi ya rais inajengwa upya. OP pale kuna mjengo umeanzwa. 3 billion ni ya nini ya deputy president? Ile ofisi ni mpya, haijamaliza mwaka. Ni nini wanatubeba ufala? Ili tuone ni vipi Wakenya wanajua wanatafuta pesa za kujilipa wao. Wao ndio wamefilisisha Kenya.
Haya mambo tusingetamani yatokee kwetu huku Tanzania, kwa sababu si vema maandamano kama haya kuingia bungeni kama huku. Labda wabunge wetu wanaweza kasema sisi tuna hasira sana, tuone mwananchi atakayeandamana aje kwa namna yoyote anayoona vema yeye aandamane, aone tutakachomfanya. Kuna wakati watu maonezi yakiwa ni mengi sana, huwa wanachoka, wanaumia, yaani mtu anakuwa tayari afe kwa chochote. Yaani ndio maana unakuta ajali nyingi zinatokea, kila kitu kinatokea, vingi vingi vinatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya mtu anakuwa amechoka ndani ya moyo, maonezi yamekuwa mengi kupita maelezo. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu au mimi kama mtumishi wa Mungu sitamani haya mambo yafike huku kama yalivyofika kwa hawa ndugu zetu. Kuingia bungeni kwanza kupiga makelele kama hivi ni kuvunjia heshima bunge. Ni kuvunjia heshima bunge. Lakini kwa nini wanavunja heshima? Ni kwa sababu wanapitisha bajeti ambazo wao wanapokea mishahara mikubwa ambayo bajeti zao zinaweza zikamudu, lakini mwananchi anawezaje akamudu bajeti kama hiyo? Kwa hiyo kazi ya mbunge ilikuwa ni kutunga bajeti ambayo mwananchi anaweza kaimudu. Tena unaanzia mwananchi wa hali ya chini kabisa, yule wa chini. Usianzie mwananchi kwamba mwananchi anakula milioni 1 kwa mwaka. Kuna wengine unakuta hela yao ni shida kabisa, anashindia ndizi tu, hata ifiki hiyo milioni 1. Huyu mtu bajeti yake inakuwaje? Kwa unakuta vitu vingi hali na mambo mengi hayapati kwa wakati, matibabu hawezi kuyapata kwa wakati kwa sababu ya uchumi ulivyo, kwa sababu nchi yetu haijawekeza sana kufundisha watu wao wajitegemee.
bali imefundisha kuchukua kodi sana kwa wananchi. Lakini ingewekeza nguvu sana kwanza watengeneze wananchi watakaokuwa na mapato, wananchi watakaokuwa na biashara zitakazowafanya waingize kipato, kile kipato ndipo watoe mapato. Wangewekeza nguvu hapo uzalishaji mwingi wa hapa na pale, ingefaa zaidi. Lakini Biblia inasemaje? Mimi nisiseme sana, nisome Biblia yenyewe inazungumza nini. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 31 kuanzia msitari wa 3 inasema, usiwape wanawake nguvu zako. Hapa ni mfalme alikuwa anaonywa hapa mfalme anasema kwamba usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Usiwape moyo wako, yani ni mfalme alikuwa anaonywa kwamba usiwape wanawake moyo wako, kwa sababu ukimpa mwanamke moyo wako atakutapeli, atakupelekesha kokote anakotaka. Ama kama mfalme ama kiongozi ni mwanamke, usimpe mwanaume moyo wako, yani usimpe moyo wako na mwili wako akawa mpenzi wako, kwa sababu huyu mtu atakutawala na utaongea na utafuata chochote anachokitaka yeye. Ndivyo Biblia inazungumza hapa kwamba usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme, wale wanaoharibu wafalme ili waharibikiwe wafalme, kupeleka maneno ya uongo, maneno yasiyofaa, kutunga maneno ya uongo ili mtu apande cheo, kuleta habari za uongo kwa ajili ya mtu mwenye haki, kutunga, yani kufanya vitu vya ajabu ajabu ili kumharibia sifa mfalme. Kumbe mfalme hana tabia hiyo, lakini watu wake mnafanya nini? Naongea haya maneno, uona Wakenya wamechoka kiwango hiki mpaka kuingia bungeni kufanya mambo kama hayo, kuvaa nguo ya spika, yani hivyo walivyo. Alafu huku mnaweza mkasema wakija huku tunaua. Mnaweza mkaua robo ya watu au theluthi ya watu au nusu ya watu, lakini watu siku wamechoka, wanaweza kaamua moja kwa moja kwamba basi bora tufe wote, watabaki basi wale walio na mshahara mkubwa na una kazi kubwa, lakini hao wengine watashindwa tu, watakuwa wanaogopa ogopa, lakini roho za ujasiri zitakuwa zinazidi kuwaingia, kwa sababu wanaona wenzao wakisimamia kitu hiki kinafanyika, huku wakisimamia, wakijaribu kusimamia wanatishwa. Kwa unakuta baadaye wanashindwa cha kufanya. Kwa hatutamani sana vurugu katika nchi yetu. Sisi ni nchi ambayo tunatamani nchi ya amani iliyotulia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunapoongea mambo kama haya, tunaongea kwa lengo la kujenga kwamba kama kuna mapungufu yanatakiwa yarekebishwe, ili wale ambao wanaumia kwenye moyo wapate majibu, wasiumie. Aliwahi zungumza Polepole akasema kwamba nchi inaharibika si kwa sababu ya watu waovu, hapana, bali kwa sababu ya watu wema. Watu wema wamekaa kimya na maovu yanaendelea, ndipo nchi inaharibika. Lakini kama wema wangejitambua, wangepiga kelele kwa sababu ya uovu, na ule uovu ungenywea, ungekaa kimya, usingekuwepo. Lakini kadri tunavyokaa kimya na kuponya maisha yetu, ndivyo uovu unastawi na kunawiri zaidi. Wengine sisi ni sadaka ya Mungu ambao tuko duniani, ndio tunapigiwa hesabu, ndio na hesabu kali sana. Yani hapa nilipo, yani nina hesabu kali, yani zinapigwa usiku na mchana sana sana, lakini hatuna namna ya kufanya, ama sina namna ya kufanya. Lakini Biblia inamwambia hapa mfalme, usimpe moyo wako mwanamke, wala wale wanaokuharibu moyo. Uangalie mtu yule anayejenga moyo wako, sio anayekufariji wakati unakosea, yule anayejenga moyo wako, anayejenga manufaa ya nchi, ili angalau upendwe. Kwa sababu kupendwa si huku kwamba ni mmekusanyika watu wengi unajua wanakupenda, hapana. Kuna mwingine anafuata hela, labda kama ulimwahidi 10,000 anafuata hela, au mwingine ulimwahidi shilingi ngapi anafuata hela. Kwa hiyo maisha yanakwenda yanakuwa hivyo. Mimi niseme kwamba hatutamani nchi yetu iharibike hata siku moja. Tunataka nchi yetu inyoke, kwa sababu ni nchi ambayo Mungu ametupa, tena yenye neema nyingi, yenye baraka nyingi, yenye upendo mwingi, ambao hata ukipita kwa mtu anakukarimu kula vizuri kabisa. Nchi yenye furaha ambayo Mungu ameichagua, kaiweka iwe hivi. Wewe mwingine usifikiri kabisa kuiharibu nchi ukawa na wewe mkono wako umetia, yani mkono wako na umechangia Kuharibu nchi. Hapana, usifanye hivyo hata siku moja. Jaribu kuleta amani katika nchi. Kuleta amani ni kukemea ubaya ama kuondoa ubaya, ndipo amani itakuja. Lakini ubaya ukibaki pale pale, amani haiwezi kuja hata siku moja.